Naam, ni matarajio yangu na mategemeo yangu mtazamaji wa Tumaini Television ya kwamba hujambo na karibu katika kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo, siku nyingine tulivu kabisa, kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Ninafurahi ya kwamba unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, tunapokuwekea vipindi pia huku unavifuatilia, na maoni yako ni muhimu sana kwetu, tunayapata pia na tunayafanyia kazi. Asante kwako wewe ambao umekuwa mdau wetu mkubwa sana hapa maishani. Tunasema karibu maishani ndo kauli mbiu yetu sisi ambao tunaitumia sisi wana Maisha Clinic, karibu maishani, na tuseme tu ya kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Na leo hii tuko na kipindi pia kinaendelea kama kawaida, na tuko na mada nzuri sana kwa siku ya hii leo. Kumbuka ya kwamba Jumatatu ya jana mitihani imeanza kwa wanafunzi wa kidato cha nne na inaendelea. Kwa hiyo tunayo mengi sana ya kuzungumza katika kipindi hiki. Kuna namna gani tunashirikishana kwako wewe mzazi, mwanafunzi, mwalimu, lakini pia jamii nzima ambayo inamzunguka mwanafunzi huyu ambaye anafanya mitihani yake ya kidato cha nne. Ni sehemu pekee na muhimu sana kwake yeye kwa sababu inamtoa sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine. Kwa kunayo mengi sana ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo ambayo yataenda kuboresha na kumuimarisha mwanafunzi huyu ambaye yupo katika chumba hiki cha mitihani. Lakini mara baada ya kumaliza pia mitihani yake, kuna mambo mengi ambayo anapaswa kuyatekeleza na kuyafanya. Wewe kama Mtanzania pia una sehemu yako ya kumsaidia aweze kufanya vyema katika mitihani yake. Lakini mara baada ya kutoka katika sehemu hiyo ya shule ya sekondari, pia kuna mazingira mengine pia anapaswa kupokelewa. Karibu sana mwana Maisha Clinic, karibu sana maishani. Mimi ni Innocent John, niko na ndugu yangu hapa Gilbert Apronali. Tutajadili mengi kuhusiana na kipindi hiki cha mitihani ya kidato cha nne, na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea wewe kila ambacho unapenda kukiona na kutazama kila siku. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Huko mtaani wanasemaje?
Huko kuko vizuri kabisa.
Jijini Dar es Salaam mvua sasa hivi zimeanza, zinanyesha nyesha na lakini kila kitu kiko vizuri.
Ndio. Sijasikia habari mbaya mbaya.
Mambo yote yanakwenda vizuri.
Yako vizuri kabisa.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naamini pia sote tumeanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba, tukaenda sekondari, tukaenda chuo kikuu. Tumepita katika hizi ngazi zote. Na sasa tupo katika kipindi ambacho wadogo zetu wapo katika mitihani, wapo katika vyumba vya kuona sasa kila ambacho ulikisoma miaka minne tunakuwekea masaa mawili au tunakuwekea muda huu kwenda kuyatekeleza na kuyaonyesha yale ambayo walimu wako wamekufundisha. Ni kipindi ambacho kwanza jamii natakiwa ikitazame kwa namna gani, lakini mwanafunzi yeye mwenyewe pia anatakiwa akitazame vipi, lakini wazazi pia na wenyewe wanatakiwa wakitazame kwa namna gani. Huyu mwanafunzi ambaye anafanya mitihani kwa sasa, tukianza kwanza kwake yeye, ni kipindi ambacho kwanza anatakiwa akitazameje kwa akili yake, saikolojia yake na mtazamo wake katika kipindi hiki
Nakushukuru kaka Innocent. Kama ulivyotangulia kusema hapo, ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa sababu kinamtoa mtoto kutoka au mwanafunzi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni mlolongo wa mambo mengi ambayo tayari au ni process ya mambo mengi ambayo yamekwishafanyika hapo. Na kwa maana hiyo ni muhimu sana kutambua juhudi au jitihada ambazo zimefanywa na makundi walau manne. Kundi la kwanza ni kundi la wazazi. Ni wazazi kwa maana ya kwamba ndio wenye watoto na ndio wenye jukumu la kuwahamasisha kuhakikisha kwamba wanakwenda shuleni kuweza kupata kile ambacho wanapaswa kujifunza kwa muda wote wa miaka minne. Hilo kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni kundi la wanafunzi wenyewe. Hapa ndio central point, sababu ule ufundishaji na ujifunzaji unafanyika kwao. Kwa hiyo kama hatuna kundi hili la wanafunzi, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi tukawa na hii mitihani ya kidato cha nne. Kwa hiyo nao pia wanaweka umuhimu wao katika msingi huo. Kundi la tatu ni kundi la walimu. Walimu ndio wanabeba dhana nzima ya kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho watoto wamepangiwa kujifunza kuanzia wako kidato cha kwanza mpaka wanapofika cha nne, basi wanakuwa na content fulani, wanakuwa na maarifa fulani, wanakuwa na ujuzi fulani ambao tayari umeshaandaliwa kwa sababu hiyo. Na kundi la nne ni kundi la serikali. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, yenyewe ndio yenye jukumu la kuhakikisha kwamba inaratibu, inatoa labda sera, taratibu, miongozo kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi ambaye tunataka awe wa namna gani, tunapata content, tunapata maarifa ambayo yataendana na ujuzi ambao tunautegemea katika jamii zetu.
ya elimu.
Kwa hiyo makundi yote haya ni kusema kwamba tayari kuna jitihada kubwa, yani kabla ya kufika tu kufanya mtihani ambao unaendelea leo, maana yake ni kwamba tayari kuna jitihada kubwa ya haya makundi yameshafanya majukumu ya kutosha kuhakikisha kwamba mtoto amepata maandalizi ya kutosha kwenda kwenye hatua ya kufanya mtihani au kufanya kufikia hatua ya upimaji.
Mtihani
Kwa hiyo unaweza ukaona kila mmoja kwa namna yake ana majukumu yake, na kila mmoja mpaka tunafikia hapa ni kwamba tayari amekwishatimizwa.
yake
Ndio maana sasa watoto wako tayari na mitihani inaendelea, Na kitakachotokea huko mbeleni ni matokeo.
inaendelea.
Naam.
Tukianza kugusia kundi moja, umegusia makundi kama manne au kama matano hivi, ambapo kundi la wazazi, wanafunzi, walimu na serikali.
Ndio.
Tukianza kugusia kundi moja baada ya jingine, tukianza na kundi la wazazi ambao ndio hawa tunaweza tukasema ndio muhimili namba moja pia kwa mtoto, namna ambavyo wanamwandaa mtoto kwenda katika mitihani hiyo, tunaweza tukasema wao tamko lao, maneno katika kipindi hiki cha mitihani, naweza nikatolea mfano.
Ndio. Naam.
Katika kipindi hiki cha mitihani kuna wazazi wamekuwa kama waamuzi ama marefali wa kila ambacho mtoto anatakiwa aende akakifanye. Wao ndo wanaamua, hasa maeneo ya kule vijijini.
Naam.
Mzazi anakwambia katika mtihani huu sitaki ufaulu, akiwa na malengo yake binafsi yeye kama mzazi. Ndio maana nimesema katika kipindi hiki wazazi wanakuwa ni muhimili mkubwa sana wa mtoto, nini anapaswa aende kukifanya na kipi ambacho kinatakiwa kikazalisha. Tujikite sasa kwa wazazi, namna gani wana mchango mkubwa sana katika kuimarisha kwanza saikolojia ya mtoto wao kwenda kufaulu na kufanya vyema katika mitihani hii.
Naam. Nakushukuru. Wazazi kwa kundi hilo sasa lina nafasi ya pekee sana kuhakikisha kwamba mtoto ana move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kufanya huu mtihani kutoka hatua ya ufanyaji wa mtihani na kutegemea yale matokeo. Hapa kuna mambo kadhaa ambayo mzazi lazima ni muhimu kuyazingatia kuhakikisha kwamba mtoto sasa anajengewa ile hamasa ya kuona kwamba okay, kumbe naweza nikafanya mtihani na mambo yakaenda vizuri. Jambo la kwanza, mzazi anapaswa kwanza kabisa kutengeneza mazingira tulivu na rafiki. Kipindi hiki tunahitaji mzazi atengeneze mazingira ya namna hiyo. Maana yake ni nini? Kwanza kama mtoto anatumia umeme nyumbani, kuna nishati ya umeme, maana yake mzazi ajiridhishe, je, nishati hii inatosha?
Inatosha,
Sawa, kwa sababu mtoto ataendelea kujiandaa, kujikumbusha kwenye baadhi ya mambo ambayo anadhani kwamba yanatakiwa kujikumbusha. Sasa je, mwanga anaoutumia unatosha? Sawa, eneo la kwanza. Lakini eneo hilo hilo mzazi anatakiwa kujiuliza kwamba kwa sababu mtoto hatakiwi kukesha usiku akiwa anasoma, je, anapotaka kwa mfano anatumia nishati hiyo ya umeme, je, anapotaka kuzima taa, taa inakubali kuzimwa? Hilo ni eneo ambalo pia anatakiwa kulizingatia kwamba akishachoka mtoto basi anapata nafasi ya kupumzika. Anapopumzika azime na taa, apumzike ili kesho apate nguvu ya kuamka na kwenda kufanya mtihani ambao unakuwa huko kwenye ratiba. Kwa hiyo asipofanya hivyo kunakuwa na changamoto. Jambo lingine hapo, anatakiwa mzazi kushirikiana na mtoto sasa kuhakikisha yale mazingira ambayo mtoto anakaa yako safi. Maana yake ni nini? Kwamba mtoto anapokuwa kwenye mazingira machafu, maana yake kama mazingira yana vumbi, yanaweza akamsababishia kikohozi, akamsababishia mafua au magonjwa mengine ambayo akienda kwenye mtihani akiwa na magonjwa hayo, akiwa na usumbufu huo, maana yake anakosa utulivu. Akikosa utulivu, ile confidence inapungua.
itaondoka.
Ikipungua confidence, tafsiri yake ni kwamba ataanza kuona kwamba ule mtihani pengine hana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo yale matokeo ambayo pengine alikuwa anaandaliwa, alikuwa anategemewa kwayo, Hatayafikia. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kufanya mtihani akiwa katika mazingira ambayo si rafiki kwake, mazingira ambayo hayakumsapoti yeye, na kwa maana hiyo ataleta matokeo si kwa sababu hakujifunza vizuri, si kwa sababu maeneo mengine hayakuwa vizuri, lakini kwa sababu kuna kosa tu kidogo ambalo limefanyika, na hivyo linaleta shida katika eneo la pili ambalo linakuja kuleta kwenye matokeo yake, linamzuia kwenda kwenye eneo linalofuata.
Imefanyika.
Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, ni muhimu sasa mzazi, tunafahamu kwamba watoto wengi ambao wako level hii ya kidato cha nne mara nyingi hawajafikisha ule umri wa miaka 18, na kwa maana hiyo hawajawa subjected kuingia kujishughulisha na shughuli za uzalishaji mali, kwa maana ya kwamba wana uwezo wakajitafutia fedha na kujinunulia vifaa hivyo ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye wakati wa ufanyikaji wa mitihani.
Cha nne.
Vifaa kwa mfano peni, kalamu,
Kalamu, rula,
rula, mathematical set, mkebe ule, si ndio?
mathematical set, yes.
Sasa hivi vitu ni muhimu sana mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anavipata mapema, anavipata mapema ili aweze kwenda kufanya mtihani kwa utulivu. Hapa tunachokitafuta ni kwamba mtoto aende kwenye mtihani akiwa na utulivu, ina focus kwenye jambo moja.
Akiwa na akili ikiwa imetulia, ina focus kitu kimoja, sawa.
Naam. Sasa akikosa hivi vifaa inaweza ikachukuliwa kwamba anaweza kaenda kuwazima kwa mtu mwingine. Ni mzazi gani amenunua vifaa kwa ajili ya mtoto mwingine? Kwa hiyo hili ni jukumu la mzazi. Wewe kwa sababu unajua nyumbani kwako kuna mtahiniwa, kwa hiyo ni jukumu lako kumnunulia kalamu za kutosha, kumnunulia mathematical set, kumnunulia rula, na uniform kuhakikisha ziko safi. Kwa maana hiyo sasa akisha kuwa na hivi vifaa umemsaidia kuongeza confidence, sawa? Kwa sababu anajua siendi kumtegemea mtu, kile ambacho nimejifunza nategemea nikakionyeshe, na wazazi wangu tayari wamekushanipa support. Ikiwa kinyume chake, maana yake ni kwamba unampunguzia confidence ambayo mwisho wa siku inaweza ikampelekea yeye kuonekana kwamba hakufanya maandalizi ambayo yanatosha na kupata matokeo ambayo hayakustahili. Hilo ni jambo lingine ambalo ni la msingi sana ambalo mzazi ni vizuri akalizingatia. Lakini jambo lingine sambamba na hilo ni kushirikiana na mtoto kupanga ratiba. Kupanga ratiba. Tunajua kwamba katika kipindi hiki haitawezekana au si wanafunzi wengi ambao wana uwezo wa kusoma kuanzia form 1 au kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Yaani anachukua rundo la daftari na vitabu kuanza kupekua kila somo kuanzia form 1 mpaka form 4.
Kila somo
Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtoto kwa kawaida atakuwa anaangalia yale maeneo ambayo hakuyaelewa vizuri au anataka akazie kidogo ili ajiwekee nafasi nzuri anapokwenda kwenye mtihani aweze kufanya vizuri. Sasa kama itaonekana mtoto huyu hawezi kupata muda wa kupumzika, maana yake ni kwamba tunaweza tukapata madhara hapo mbeleni. Kwa hiyo ni kazi ya mzazi kumsaidia mtoto kuhakikisha kwamba anapata wakati wa kureview, wa kupitia kile yale kufanya maandalizi yake, na baada ya kupitia anapata wakati wa kupumzika.
maandalizi yake,
Kitaalamu tunasema mtu anatakiwa kupata masaa walau 6 mpaka 8. Hii kitaalamu inakubalika kabisa. Mtu akipata masaa hayo basi inakuwa vizuri. Sasa ni kazi ya mzazi kuhakikisha haya masaa yanapatikana ili mtoto aamke aweze kufocus kwenye mtihani. Madhara ya kukosa usingizi wakati wa mtihani, moja, tunategemea mtoto anapokwenda anaweza akaenda kufanya mtihani akili ikiwa imechoka, haina uwezo mzuri wa kufikiri,
Imechoka, sawa, kile
kuchambua kwamba swali hili hapa linataka kitu gani, au swali hili hapa ninaweza nikaweka pointi ngapi, sawa sawa, linahitaji pointi ngapi. Sasa maeneo kama hayo yanampunguzia ubora na ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo ni vizuri akapata muda wa kupumzika ambao mzazi na mtahiniwa wanakaa kwa pamoja, okay, anatakiwa aelewe haya mambo na mwisho wa siku ayazingatie, ahakikishe kwamba haya mambo yanakwenda vizuri.
mtoto
Naam, na hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu ambalo mzazi pia ni muhimu kulishughulikia ni pamoja na kwa kuwa umetambua kwamba mtoto yupo kwenye kipindi ambacho ni muhimu, ni vizuri vile vile kutambua kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya ili kummotivate zaidi.
Kipindi cha
Vitu vingine ni pamoja na wazazi kwa kawaida wanajua watoto wao wanapenda chakula gani, sawa sawa.
gani?
Kwa hiyo ni vizuri kuangalia mtoto anapenda chakula gani. Kwa mfano anapenda aina gani ya mboga ya majani, sawa sawa. Unamwandalia mtoto kati ya pengine labda wali, ugali, ndizi na chakula kingine cha aina hiyo, anapenda chakula cha aina gani? Kwa unamtengenezea chakula hicho katika kipindi hichi. Ni maji safi. Wakati huo unamwambia labda nakununulia maji safi, tunachemsha kabisa, kama ni hakuna uwezekano wa kununua basi unachemsha maji yale pale, unamwambia kwamba kijana wangu nakuandalia maji haya ni special kwa ajili yako, kwa ajili ya kipindi hiki ambacho unafanyeje, unafanya mtihani.
Unakununua, unachemsha.
Maana yake ni nini? Kwanza unaufanya mwili wake uweze kupata nguvu sawa sawa, kwa sababu tunajua nguvu inatokana na chakula, na chakula chenyewe kama unanifuatilia hapa, maana yake nazungumza habari ya balance diet. Si vizuri katika kipindi hiki ukamruhusu mwanao akala chakula ambacho kimelala tangu jana.
Ndio nikataka nizungumzie hapo.
Ndio.
Kuna namna wazazi wengine unapewa chakula ambacho asubuhi ukiamka ni usingizi mwanzo mwisho, yani hauelewi mpaka msimamizi anakuja kugonga dawati kwamba yani wewe ni umelala kweli kweli. Ni sehemu muhimu sana ambayo unatakiwa pia kuizingatia kama wazazi.
Naam, kwa hiyo haya yakifanyika yatamsaidia huyu kijana kuhakikisha kwamba anakwenda kwenye mtihani akiwa amepata morali ya kutosha. Anajua kwamba maandalizi pamoja kwamba mimi nimeyafanya, lakini pia wazazi wangu wako nyuma kuhakikisha kwamba wanashuhudia ipasavyo matokeo ambayo nitayapata. Kwa hiyo hii peke yake inamsaidia mtoto kuongeza nguvu, kuongeza ujasiri na kuhakikisha kwamba anachokwenda kukifanya kule anafanya kwa sababu wazazi pia wanakitegemea.
Wanakisupport.
Naam.
Lakini pia tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye kundi la wazazi, kati ya makundi ambayo tutayagusia katika kipindi hiki muhimu kwa wanafunzi wa kidato cha nne.
Naam. Ndio.
Wazazi pia kuna wengine wanashindwa kuelewa na kutambua. Unakuta jamii, tunaishi katika jamii ambayo ina tabia tofauti tofauti. Kuna wazazi wengine waga wanashindwa kutambua ama kuelewa ni sehemu gani ya wao ya kujibishana. Hapa nazungumzia kuna watu wengine, kuna wazazi wengine wanakuta wanagombana mbele ya watoto.
Ya watoto.
Sasa ile unakuta unamtainiwa pale, anaona kinachotokea. Je, ile saikolojia yake mtoto, yani kesho anaingia siku ya nne kwenye mtihani, siku ya pili, lakini nyumbani ameshuhudia namna ambavyo wazazi ama ndugu walivyovutana, inakuwa
Inamuondoa kwenye utaratibu ule wa kimtihani. Maana yake ni kwamba
hili nalo ama wazazi wanatakiwa waliepuke vipi ama ndugu wanaomzunguka yule mtoto?
cha kwanza tumesema kwamba wazazi wanaelewa tukio hili linafanyika mara moja kwa miaka 4.
Kwa mwaka
Sawa, kipindi cha miaka 4 mtoto anapata wakati huo mara moja.
4 mara moja.
Sawa sawa. Sasa hii inaonyesha upekee wa hili tukio, hili zoezi. Sawa. Kwa hiyo ndio maana tumesema eneo la kwanza pamoja na mambo mengine ni kuandaa mazingira yawe tulivu.
Tulivu.
Sasa huu utulivu tumejaribu kuusema tu katika mazingira haya, lakini inakwenda mbali zaidi, hata labda kelele za mziki, huo utulivu wa baba na mama, labda ugomvi nyumbani, wanatakiwa wakae katika namna ambayo watamsababisha mtoto kuanza kufikiri zaidi kwenye kile anachokwenda kukabiliana nacho, sio kufikiri ugomvi ambao umetokea nyumbani, matatizo ambayo yako nyumbani, hapana. Kwa hiyo wanatakiwa kukaa katika mkao huo ili kuhakikisha kwamba wanamsaidia mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine isiwe ni vyepesi kulaumu mtoto kwamba hajaleta hiki, hajafanya hiki, wakati kuna mazingira ambayo hayakuwa rafiki na kwa namna moja yanamsababisha yeye kupata matokeo ambayo yeye amejiandaa vizuri, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo vimeingilia katikati mtoto anashindwa kujiandaa na baadaye analaumiwa kwamba hakuweza kutimiza wajibu wake, lakini wanashindwa wazazi kuelewa yalianziwa kwa wazazi.
Rafiki tumiza wajibu wake, kumbe makosa yalianzia kwa
Na pengine labda jambo lingine ambalo ni muhimu sana, tuna mawasiliano sasa. Mawasiliano ni muhimu sana Mzazi kuweka mawasiliano wazi kati ya yeye na mtoto wake, kati ya yeye na mtahiniwa. Maana yake ni kwamba kama atafanikiwa kuweka mawasiliano, yani yeye kuwa available wakati wote.
Na hapo hapo kabla hujaendelea ni kuongezee kitu ili ujibie kwa pamoja.
Naam, naam,
Tumezungumza na ile kundi ambalo linakaa pamoja na mtoto ambaye anatoka nyumbani anaenda shuleni, lakini kuna hawa watoto wengine wapo shule za binafsi, maanake hawapati nafasi ya kuonana, akitoka kwenye mtihani hapati nafasi ya kuonana na mzazi wake ama kaka yake, dada yake.
ndio, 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 ndio.
Ongezea kwenye swala hilo la mawasiliano pia, namna gani ambavyo pia wanatakiwa wahusike nao hawa wazazi ambao mtoto wao yuko Mwanza, wao wako Dar es Salaam, anasoma Mwanza.
Okay. Okay. Jambo la mawasiliano ni jambo kubwa sana, ni eneo muhimu sana kuhakikisha kwamba mtoto katika kipindi hiki unajua anakuwa na mawazo kwamba nitakutana na maswali ya aina gani, huu mtihani ambao sijawahi kuufanya, ninapokwenda kukaa kuufanya huu mtihani nini kitatokea? Kwa hiyo matamanio yake yanakuwa ni mengi pale, anakuwa na maswali ya aina nyingi kuhakikisha kwamba anatafuta majibu kwamba itakuwaje, itakuwaje. Lakini ukweli ni kwamba kipindi kama hiki kwa wazazi, kwa watoto ambao wako mashuleni kule tuna walimu. Kwa wazazi, kwa watoto ambao wanatoka nyumbani kwenda shuleni kule tuna wazazi, lakini pia tuna walimu.
Walimu.
Sasa ni wakati ambao mzazi au mwalimu au wote kwa pamoja kuhakikisha wanawaruhusu watoto kuja kusema hisia zao, sawa, kuja kuzungumza hisia zao kwamba mwalimu, labda mimi najisikia siko sawa, nina mawazo mengi kipindi hiki, nina hofu na nini, sawa sawa. Kusema hivi ni kumwambia mtoto kwamba akupe tatizo lake na uweze kutafuta njia rafiki ya kuweza kumsaidia kabla hajaenda kukabiliana na mtihani. Kwa maana yake ni kwamba itamsaidia sasa kumrejesha kwenye hali ya kawaida na kuweza kuona kwamba maisha yanatakiwa kuendelea na mitihani inatakiwa kufanyika kwa kiwango ambacho hakimtishi. Sasa katika eneo hili hapa kwanza wazazi wanatakiwa kujua kwamba tangu mtoto yuko kidato cha kwanza mpaka anafika kidato cha nne, maana yake ni kuna mitihani mingi ambayo amekwisha ifanya, lakini pia kuna mambo mengi ambayo ameshajifunza pale. Kitu kizuri ni kwamba mtoto au mwanafunzi katika level hii hategemei kukutana na jambo jipya ambalo hajafundishwa, tofauti na kile ambacho kimeelekezwa kwenye miongozo au miongozo ambayo ni rasmi kabisa. Kwa hiyo hakuna jambo jipya by the way, na wakati mwingine hata maswali unaweza ukakuta ni yale yale, lakini yanaulizwa kwa mfumo tofauti.
Mfumo tofauti.
Kwa hiyo mtoto anatakiwa kuhamasishwa kwamba okay, unakwenda kwenye mtihani, lakini si kwamba unaenda kukutana na jambo jipya. Ukienda sio kama hauendi kukutana na jambo jipya, maana yake ni kile kile, ni kutuliza akili na kutafakari, upate majibu ambayo ni yakinifu, uweze kujibu kile ambacho kinatakiwa kujibu kulingana na swali ambalo umeulizwa.
Nikushukuru sana ndugu yangu na asante kwa wewe ambayo bado unaendelea kutufuatilia ndani ya kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Na leo tunajadili kuhusiana na swala zima namna gani ambavyo tunatakiwa kuwawekea mazingira rafiki na bora sana wanafunzi ambao kwa sasa wanaendelea na mitihani yao ya kidato cha nne. Ni muhimu sana kwako wewe kutambua namna gani ambavyo mtoto wako kwa sasa anatakiwa awe. Wewe kama mwalimu unatakiwa kujua na mwanafunzi wako kwa sasa anatakiwa afanye nini, umwekee mazingira gani, lakini jamii kwa ujumla. Tumezungumza na kundi la kwanza, kundi la wazazi, namna ambavyo kwa kipindi kama hiki basi wanapaswa kufanya nini. Ndugu yangu hapa mwanasaikolojia Gilbert Apolinari amezungumzia kundi hilo la kwanza. Tukirejea mara baada ya mapumziko mafupi, basi tutakuja kugusia makundi mengine ambayo hapo awali alikuwa ameyazungumzia. Kundi la wazazi tumeshamalizana nalo. Ni jukumu lako wewe mzazi kutekeleza na kufanya wajibu wako kama ipasavyo na kama ambavyo ndugu yangu hapa ameshauri. Tukirejea tutakuja na kundi la mwanafunzi yeye mwenyewe, lakini kuna kundi pia la walimu na tutamalizia na kundi la serikali, na wao wana sehemu yao kama serikali. Asante, endelea kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi, endelea kutuandikia maoni yako juu ya hiki ambacho tunakijadili kwa siku ya hii leo. Mimi na ndugu yangu hapa bila tatizo lolote tutayafanyia kazi. Tunaenda mapumziko mafupi sana, tutarejea.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa.
Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Naam, asante kwa kuendelea kusalia nasi na kuendelea kutazama kipindi cha Maisha Clinic. Hapa ni Maishani, tunasema hivyo, karibu Maishani. Na mimi ni Innocent John. Kabla tujaenda mapumziko, tulikuwa tunazungumzia swala zima la wazazi, namna gani kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wa kidato cha nne wapo katika mitihani yao wanaendelea kuona namna gani hatima yao ya kipindi chote cha miaka 4 ambacho wamekisoma basi wanaenda kukitimiza na kukikamilisha vyema kabisa katika kipindi hiki. Ni kipindi muhimu. Tumezungumza na kundi la wazazi namna gani ambavyo wanatakiwa kufanya na kutekeleza wajibu wao katika kipindi hiki. Hawapaswi kufanya kinyume ambacho kitamfanya mtoto akashindwa kutekeleza ama kufanya kila ambacho yeye mwenyewe binafsi mtoto alikuwa amekitarajia kukifanya mara baada ya miaka yote 4, lakini matokeo pia kwa mzazi ambayo alikuwa ameyatarajia. Na sasa tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Namba ya maoni iko hapo chini, niandikie maoni yako basi na mimi nitayafanyia kazi, nitayasoma kama yalivyo. Kuna swali, una chochote, basi tuulize kupitia namba ya maoni ambayo iko chini hapo ya TV yako. Niko na ndugu yangu Gilbert Apolinari, tunajadili kwa kina kuona namna gani tunasaidia jamii ya kesho na kesho kutwa. Turejee sasa katika kundi la wanafunzi wenyewe. Tumemalizana na kundi la wazazi.
Naam.
Twende katika kundi la wanafunzi na wao katika kipindi hiki cha mitihani ambacho kinaendelea, kipi ambacho wanapaswa kukifanya, lakini kubwa zaidi katika sehemu hii tukianza na hili ambalo limekuwa changamoto kubwa sana. Matokeo yanapotangazwa, wanafunzi wengi wamekuwa utasikia kuna wanafunzi kadhaa wamefutiwa kwa sababu wameandika matusi katika mitihani yao. Tuje sasa katika kundi hili la wanafunzi.
Nikianza na swali hilo, kuna sababu kadhaa ambazo zinampelekea mtoto kufikia hatua ya kuandika matusi. Jambo kubwa hapa ni maandalizi hafifu. Inawezekana ni ya mwanafunzi mwenyewe amefundishwa, lakini akawa na michezo, ameshindwa kufanya kile kinachompasa. Sasa anapokuja kwenye mtihani wanasema huwezi ukapanda mchicha ukavuna muhindi, si ndio?
Muhindi,
Kwa utavuna kile ulichokipanda.
Kile kile.
Kwa hiyo mtoto alipaswa kujifunza kitu fulani, alipaswa kujifunza kile alichofundishwa na walimu, lakini pengine akaweka mzaha, utani, michezo, akashindwa kujifunza ipasavyo. Sasa anaposhindwa kujifunza, anapokuja kwenye eneo la mtihani, hayo ndio matokeo yake. Sasa mwili wa binadamu au akili ya binadamu imetengenezwa katika mfumo wa tunasema defense mechanism. Na kwamba mwili wa binadamu, wa akili ya binadamu haiko tayari kuona inashindwa jambo. Jambo lolote linalokuja inategemea kwamba lifanyike kwa vile inavyotakiwa. Ikitokea jambo hilo limeshindwa kufanyika, basi defense mechanism, negative defense zinazalishwa kwenye ubongo wa binadamu, na zikishazalishwa ndio hapo sasa yeye pale anatafsiri kwamba ndio anafanya. Inawezekana labda mtu huyu pasipo kuandika angeweza kupiga kelele, akaanza kulia, akaanza kurukaruka pengine, lakini kwa sababu hayo mambo kwenye mtihani hayakubaliki, Kwa hiyo anachofanya ni kwamba anakabiliana na ile situation kwa kuandika matusi akidhani kwamba ndio anapata relief.
Kubaliki. ile hali,
Ukienda kumwangalia huyu mtu unaweza kukuta pale yeye amerelax. Kwa nini? Kwa sababu anahisi kwamba ndio
anamaliza
uchungu wake ambao anakabiliana nao. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba Alipaswa kuwa na maandalizi, hakuyafanya. Kwa kuwa hakuyafanya, basi anakuja kukutana na defense mechanism ambazo zinamwelekeza yeye kuanza kujibu kitu ambacho ni tofauti na jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini mtu mwingine anaweza akawa ni ile hofu, ameingia kwenye mtihani anafikiria yeye kwamba huu mtihani utakuwaje, kwa anapata ile stress. Namna ya kukabiliana na hiyo stress, kwa sababu anaona kwamba maswali yote hayawezi, anaanza kukabiliana nayo kwa kuandika.
Andika vitu vya ajabu
Sawa. Na wengine unaweza kukuta labda anatoka jasho sana, mikono inajaa jasho, ni mambo kama hayo.
na roho.
Lakini after time akitulia akajiuliza vizuri kama kweli alikuwa na maandalizi mazuri hapo nyuma, hii hali inaweza ikaondoka yenyewe na akarejea akaanza kufanya mtihani wake vizuri. Naam.
Katika swala hilo umezungumza vyema sana na swala zima la maandalizi kwake yeye binafsi ambayo anatakiwa kuyafanya, ya wazazi wameshafanya wakayatimiza na kuyatekeleza. Kuna hili jambo ambalo kuna wanafunzi wengi wana tabia sana, ikifika katika kipindi cha mitihani ndo anaona ndo kipindi pekee cha kuiumiza akili na kusoma, kwamba yani wanaamini sasa ndo kipindi ambacho anasoma sana yani mpaka anapitiliza. Hii nayo inachangia kwa kiasi gani kuathiri akili ya mtoto, ufahamu na kufikiri, kwa sababu anatumia muda mwingi kuiumiza akili pasina kujua matokeo yake
Kuna msemo mmoja wanasema mwanajeshi anayetoka jasho sana kipindi cha amani, maana yake anazuia kumwaga damu wakati wa vita.
kwa vita.
Sawa sawa. Sasa ni vizuri tukatumia slogan hiyo kwamba wakati mzuri wa kufanya maandalizi ni kabla ya kuikaribia mitihani hii ambayo inafanyika saa hizi. Ni vizuri mwanafunzi akatumia wakati wake vizuri kuhakikisha kwamba anapata maandalizi, anafanya coverage ya kutosha kuhakikisha anapofika kwenye mtihani haanzi kuwa na mzigo mkubwa, kwa sababu inapofikia wakati kama huu ukaanza kuona kila kitu ni kipya, ndio pale yale maandalizi yanakuwa hafifu. Utagusa hiki unaona hiki haujafanya, hiki unagusa hiki hakijafanyika.
Unaacha.
Kwa utakuwa na ile pasho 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 ambayo mwisho wa siku inakuwa ni toxic kwenye mtihani wa mitihani kama hii ambayo inaendelea saa hizi.
Mimi naamini shuleni wanafunzi wote hawafanani na wale wote ambao tulisoma huko hatufanani.
Ndio. Ndio.
Kuna wale wengine ambao akili yao iko juu, kuna wale wengine akili yao iko kawaida na wengine hivyo. Haya makundi yote unakuta sasa kuna huyu mwingine anaenda sehemu, anapita sehemu, anakuta ile kundi ambalo lina akili ya kiwango cha juu kidogo linasoma sehemu. Anaona kumbe na hapa na penyewe sijasoma. Sasa mimi nitafanyaje? Umeona? Anakuwa anawaza tena kwamba kumbe na hapa ndugu yangu kumbe na hapa na penyewe sijasoma. Hii nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana changamoto kwa wanafunzi wengi, kwa sababu anakuwa na mawazo. Yaani kila akiliona kumbe na hapa na penyewe sijapasoma.
Ni kweli hiyo inakuwa hivyo. Sasa moja ya jambo la muhimu ambalo mwanafunzi anapaswa kuwa makini, mara nyingi wakishafanya mitihani huwa kuna ile tabia wanakutana watoto wanaanza kujadili kwamba hili swali ilikuwa lilikuwaje.
Ilikuwaje? Yes, hapo na penyewe pa muhimu sana.
Sasa hii sio njia nzuri.
Sio sawa
Si njia nzuri kwa sababu gani? Mtihani umekwisha fanyika, umeshakabidhi karatasi ya majibu.
ya majibu
Kwa vyovyote vile, hata ukigundua majibu sahihi hayana msaada kwa wakati huo.
kwa muda huo, bali tu atakuharibia mwenendo wa kesho, na kwa sababu kesho pia kuna mitihani mingine, au baada ya hapo masaa 4 3 kuna mtihani mwingine utafuata.
Yatakuharibia. Yes. Kuna mtihani mwingine. Kwa hiyo njia nzuri, ukishamaliza mtihani wako, hebu anza kujiuliza mtihani unaofuata unakabiliana nao kwa namna gani.
Fuata ukoe.
Kama kulikuwa na makosa ambayo umeyafanya kwenye mtihani wa kwanza, basi utumie mtihani unaofuata kurekebisha makosa, kwa sababu kwa level ya mtihani huu ni inatafutwa average, sawa, ndio inayokupa alama kwamba huyu amepata division 1, huyu amepata division 2, huyu amepata division hii, sawa. Sasa hii ni kutokana na ule mjumuiko, yani kujumlisha idadi ya masomo yote baadaye kupata ule wastani wa jumla. Sasa hapo ndio unasema huyu ana grade hii, huyu ana grade hii, kwa namna hiyo. Kwa hiyo Ukigundua hata ikitokea kwamba umegundua kosa limefanyika, acha kufocus kwenye kosa na usiwe na mazingira. Wewe ukimaliza mtihani anza kufikiria kwenye mtihani unaokuja ili uweze kumaliza kwanza kipindi hiki, alafu baadaye unaweza ukafanya hayo mambo mengine ambayo hata ukiyakumbuka baada ya kuwa umemaliza nani hatakuwa na shida sana.
Yaani unaokuja hatakuwa na tatizo na hayatakutoa katika njia ambayo inakuweka katika mazingira mazuri ya kwenda kukabili mtihani mwingine unao.
Ndio. Labda pengine sasa kwa maana ya mambo gani ya muhimu ambayo mtoto huyu anatakiwa kuyazingatia as tunaendelea na mitihani kipindi hiki. Jambo la kwanza ni kwenye mtihani huwa tuna wasimamizi. Utakumbuka hata wewe umesoma, tunakuwa na wasimamizi.
Na nilikuwa nakuja katika engo hiyo ya swala zima la wasimamizi, kwa sababu wasimamizi wapo unakuta tunasoma shule moja, lakini siku hiyo wanakuja wasimamizi tofauti.
Naam. Yes. Mm. Mm.
Tumefundishwa na walimu miaka 4 ambao tunawaona, sura zao tunazijua, tabia zao tunazijua, walimu wetu, lakini kipindi cha mitihani wanaletwa wasimamizi wengine tofauti kabisa kuja kutusimamia.
Mm. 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 Mm.
Lakini hapo hapo
Mm.
kuna hawa wasimamizi wa ndani ya mitihani, kuna hawa wasimamizi wa nje.
Mhm. Mhm.
Hawa tunaweza tunazungumzia askari.
Mm. Mm. Mm.
Mwanafunzi anasoma huko vijijini, askari tu kumuona kwa mwaka mara moja huko vijijini, ipo hiyo inajulikana.
Mm. Mm.
Yaani kama hajaenda mjini basi mara moja kwa mwaka akija kumuona anamuona kwenye sehemu ya mitihani.
Mm. Mm. Mm.
Hii inamtengenezea mazingira gani katika akili yake mwanafunzi huyu ambaye yani ameona sura tofauti ambazo hajawahi kuziona, lakini siku hiyo pia anaona huko nje kuna mtu anazunguka labda ana silaha wawili ama watatu katika mazingira hayo.
Mm. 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 Kimsingi au kwa ukweli ni kwamba kwa mtu ambaye hajazoea kuona mambo kama hayo inaweza ikamshtua kidogo. Inaweza ikamshtua. Na jambo la kufurahisha ni kwamba hata wale ambao wanakaa nao ndani ya darasa, yani wale wanaokaa ndani ya darasa ni walimu vile vile, sio askari wala sio mtu mwingine, ni mwalimu. Na kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, mtumishi mathalani mwalimu wa Kigoma anaweza akaenda kuwa mwalimu wa Geita, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mwalimu tu, atabaki kuwa mwalimu huyu, sawa sawa.
Na hiyo mwalimu.
Kwa hiyo tofauti ni kwamba huyu mwalimu ulikuwa umeshamzoea, lakini anakuja mwalimu mwingine ambaye ulikuwa hujamuona wakati fulani au umemuona mkiwa mtaani.
Mwingine.
Sasa hapa kwa mtu au kwa mtoto aliyekwisha jiandaa huwa haina shida, haimsumbui, kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa kujibu kile anachoulizwa.
Haimsumbui.
Sasa mimi engo yangu ambayo nilikuwa na nataka kuiwekea mkazo ni kwamba mtoto mwanafunzi anapokuwa katika mtihani anakuwa na msimamizi. Sasa msimamizi huwa anakuwa na maelekezo anayatoa.
Anayatoa.
Mtoto au mwanafunzi ni muhimu sana kumsikiliza kwa msimamizi, kwa sababu kwa kutomsikiliza anaweza akafanya tofauti na maelekezo.
Msimamizi.
Na hiyo pale akishaanza kuulizwa, kwa nini pengine unafanya hiki, kwa nini umeanza kuandika kabla mimi sijaruhusu, inamuondolea ule utulivu, anaanza kupaniki, anaanza kupata stress, na baadaye inaweza ikamletea mpaka kushindwa kufanya mtihani wake vizuri.
Sija kuruhusu. Hofu.
Lakini kosa liko wapi? Ni kwa sababu hakusikiliza maelekezo ambayo anatakiwa kupewa.
Sikiliza maelekezo.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhakikisha kwanza anasikiliza maelekezo ipasavyo. Akiambiwa anza mtihani wako, sasa pale anaanza mtihani vizuri, sawa sawa, kwa sababu tayari ameshapata baraka za msimamizi.
Anza.
Na kwa mujibu wa kwa nini msimamizi anaruhusu? Kwa sababu anarekodi muda wameanza muda gani na watamaliza muda gani.
Gani? Muda gani?
Kwa hiyo ukianza lazima mtoto apime kwa kuzingatia muda. Kazi yoyote huwa tunaangalia muda, si ndio? Sasa akianza baada ya kuwa ameruhusiwa, maana yake hiyo inampa sasa ule uhuru wa kuweza kufanya vizuri mtihani wake. Lakini hiyo jambo la kwanza. La pili, hapo hapo kwenye mtihani anaenda mbali kwa kuzingatia maelezo mahususi ya mtihani wenyewe. Sawa? Kila swali linakueleza, linakutaka ulijibu kwa namna gani.
Gani?
Sawa?
Unatakiwa ujibu katika vipengele vipi? Sawa? Kila swali linatoa maelekezo kwamba hili swali linatakiwa ulijibu hivi kwa mtindo huu, usiweke kitu fulani. Kwa hiyo eneo la maelekezo. Na jambo la pili, mtoto anapokuwa darasani, katika chumba cha mtihani ajiamini. Sawa? Kama tulivyosema hapo mwanzoni kwamba hakuna kipya ambacho kinafanyika, ni yale yale ambayo miaka yote minne amekuwa anayafanya.
Ni yale yale.
Sawa? Inawezekana swali likaulizwa kwenye engo ambayo hakukutana nayo, lakini kama anaelewa ni rahisi kujibu vile ambavyo ameelekezwa ili maswali yale yaonekane yamejibika kwa namna inayopaswa. Tofauti na hapo, akienda kinyume na kuelewa utaratibu au maelekezo ya kila swali, ndio wale tunaona kwamba anaweza asifanye vizuri, asipate matokeo ambayo yanatarajiwa. Kimsingi inakuwa ni changamoto. Ni changamoto, lakini mtu akizingatia maelekezo ya mtihani, maelekezo ya msimamizi, mwisho wa siku kila kitu kinakwenda vizuri.
Mezi kila kitu kinakwenda sawa. Katika kundi hilo la wanafunzi naamini pia wamekuelewa vizuri wahusika wenyewe na watalifanyia kazi pia katika mitihani mingine ambayo wanaendelea nayo kwa siku ya kesho na kesho kutwa na siku zingine.
Naam.
Tuje sasa katika kundi la walimu ambalo ndio limekaa nao hawa watoto kwa miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4 sasa, na siku hizi wanaendelea na mitihani. Wao kama walimu nafasi yao, wengine wanaweza wakasema mimi nimewafundisha, nimemaliza wajibu wangu. Kundi hili la walimu nao bado wana nafasi katika kipindi hiki cha mitihani au nafasi yao ishamalizika mara baada tu ya kwamba tumeshafundisha kuanzia form 1 mpaka form 4, sasa ni siku zenu zimebaki za kwenda kujitetea, ama bado nafasi yao inahitajika katika kipindi hiki cha mitihani?
Kwanza tujue kwamba kuna watoto ambao wanaishi shuleni. Kuna watoto ambao wanarudi nyumbani, lakini kwa vyovyote vile lazima wakutane na walimu wao.
Yes.
Sawa? Kwa hiyo bado mchango wa walimu hauepukiki kwa namna yoyote katika kipindi hiki.
Kwa namna yoyote.
Jambo la kwanza kwa walimu ni kwamba wanatakiwa kuendelea kuwatia moyo. Wawatie moyo kwamba okay, mnaendelea na mtihani, endeleeni kupambana, hakuna kitu kipya. Maandalizi yenu na haya maandalizi mnayoendelea kuyafanya ni mambo ya muhimu kuhakikisha kwamba mnatuletea matokeo. Tunawaamini sana, ndio maana mmefikia hatua ya kuingia kwenye hatua ya kufanya mitihani. Kwa hiyo tunawaamini na tuna mategemeo makubwa sana kwenu. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, waendelee kuwatia moyo. Lakini jambo la pili, kipindi hiki kama tulivyosema ni cha muhimu. Sasa maana yake ni kwamba kama kuna vile vishughuli shughuli vya hapa na pale, wanaweza wakawapunguzia. Hii ni kwa wazazi pia ifanyike hivyo. Kipindi hiki hatutegemei kwamba mtoto anafanya kazi mpaka anashindwa kupata ule muda wa kufanya marudio kwenye maeneo ambayo anadhani kwamba anatakiwa kukazia maarifa ili anapokwenda kufanya mtihani mambo yakae sawa sawa. Kwa hiyo walimu kwa nafasi yao ya kipekee nao wanawajibika kwamba hata kuwaondolea yale mambo ya kufanya usafi, labda maeneo ya nje na nini, labda kwenye wanabakiza maeneo ambayo yanafanyia labda mtihani na nini, yale maeneo ya kawaida ambayo hayawezi akawafanya sana wakapoteza muda.
Ya shule. Wakati muda.
Badala yake wanakaa vizuri, na kama ni vikazi ni vidogo vidogo, na baadaye wanapata muda mwingi wa kurudia kile ambacho wanatakiwa kujibu, na waendelee kuweka vizuri. Lakini pia ni kuendelea kuhamasisha kwamba wanapokwenda kwenye mitihani basi kila mmoja ana imani yake. Kabla ya kuanza mtihani basi anamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba Bwana, pamoja na mambo mengine nimeanza form 4, nimeanza form 1 mpaka sasa nafikia form 4.
Mengine yote za form 1.
Maana yake ni kwamba kwanza umenipa afya, lakini umenipa uhai. Na naomba sasa ingwe hii ambayo naendelea nayo niweze kuonyesha walau kile ambacho nimekifanya kwa muda wa miaka 4 sasa. Kwa hiyo hiyo nayo inamuongezea nguvu mtoto, lakini pia wawe tayari kusikiliza changamoto ambazo wanakutana nazo watoto. Kwa mfano mtoto akija asema nasikia joto na nini na nini, kujaribu kumsaidia kwa namna ambavyo inawezekana ili kuhakikisha kwamba huyu mtoto anakuwa katika hali ambayo Anaona kuna support, si yeye tu kwamba anaingia kwenye mtihani kwamba ameachiwa kila kitu, hapana.
Hapana.
Anaporudi, anapopata changamoto, basi anaweza akapata mtu, akimwambia mtu anaonyesha concern kwamba okay, hii tutashughulika nalo au tunashughulika nalo kwa namna hii na hii, inamuongezea nguvu na mwisho wa siku mtoto anaweza akawa katika nafasi ya kufaulu vizuri na kwenda kwenye hatua inayofuata pasipokuwa na changamoto.
Asante. Tumegusia makundi muhimu sana katika kipindi hiki cha mitihani cha wanafunzi wa kidato cha nne.
Naam.
Tumezungumzia kundi la wazazi, wanafunzi, lakini pia tumegusia kundi la walimu wenyewe, namna gani ambavyo wanatakiwa kumshirikisha mtoto katika kipindi hiki cha mitihani.
Naam. Ndio. Ndio.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia ndani ya Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Tunajadili kuhusiana na swala zima la mitihani ya kidato cha nne ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania, nchini kote, ambapo kwa sasa kipindi hiki ni kipindi muhimu pia ambacho ndo tunasema kipindi ambacho kinaenda kuamua kile ambacho mwanafunzi amekisoma kwa miaka 4 anaenda kutoka na nini. Hivyo tumejadili kuhusiana na swala zima la wazazi wanatakiwa kufanya nini, lakini pia tumegusia swala la walimu wenyewe wanapaswa kufanya nini, wanafunzi pia katika kipindi hiki nini ambacho wanatakiwa kukitenda na kukifanya ili mwisho wa siku kile ambacho wamekaa nacho miaka 4 basi anaenda kukitekeleza katika mitihani hii ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania. Turudi sasa kwa upande wa serikali ambapo ni hawa ndo tunaweza tukasema wizara yenyewe ya elimu ya sayansi na teknolojia, ambapo ndo wanahusika sana katika kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri.
Naam.
Wanapaswa kufanya nini na wao?
Of course tuseme kwa upande wa serikali kwa maana ya wizara, tumezungumza habari ya sera, tayari tuna sera, tuna miongozo, kuna kupeleka walimu, sawa, utunzi wa mitihani, usimamiaji wake, ni vitu ambavyo tayari viko vimeshafanyika mpaka kufikia hatua tunayozungumza.
Miongozo.
Hatujasikia kwamba kuna sehemu haijapelekewa mitihani. Hatujasikia kwamba kwenye kuna eneo ambalo labda wasimamizi hawajapelekwa, sawa.
Mizi hawajafika.
Hatujasikia pengine labda kuna ugomvi. Kuna ugomvi maeneo ambayo mitihani inafanyika. Ndio maana sasa hata pale uliniuliza kwamba kuna askari. Askari wanakuwepo kwa maana nyingi.
Na mimi ndo nataka nikuulize hapo kwamba je, ni kweli kwa Tanzania yetu hii bado tunahitaji wa askari wanakuwa wanaonekana katika maeneo ya shuleni?
Mtu Unajua binadamu sisi tuko tofauti, sawa? Binadamu tuko tofauti. Of course ni jambo ambalo ingependeza kutokuwa na askari maeneo ya mitihani. Lakini sasa unakuta kwamba tumesikia vitendo vingi vya wizi wa mitihani, udanganyifu unafanyika, si ndio? Sasa wanapokuwepo wale pale at least wanasaidia katika kuhakikisha kwamba ulinzi katika eneo la mitihani unakuwepo. Sasa si kitu kibaya kuendelea kuwepo kwa namna ambavyo watu wanakuwa na ambition tofauti. Ni waendelee kuwepo kwa maana ya kwamba kuhakikisha usalama wa maeneo ambayo mitihani inafanyika na kuhakikisha kunakuwa na ule utulivu, mtu asiamue chochote anachoweza. Unajua mitihani kwa jinsi ambavyo ilivyo inagharimu sehemu kubwa sana, ni bajeti kubwa sana ambayo inawekezwa pale. Sasa ikitokea mtu anachezea mtihani, tunategemea tuwazalishe wataalamu ambao watakuja kuwa madaktari, watakuja kuwa walimu, watakuja kuwa wahandisi, watakuja maeneo, yani kwenye field za aina mbalimbali. Halafu tukaliona kama ni jambo jepesi ambalo akija askari tunaona kwamba ni kitu ambacho hakifai.
Haifai.
Of course kunakuwa na changamoto. Lakini kama shule zimejiandaa na of course kwanza tukisema askari maana yake ni nini? Si mtu wa usalama. Ni mtu wa usalama, ni sehemu ambayo ukienda kwake unatakiwa ujiamini kwamba okay, ni sasa hapa naamini kabisa siwezi kupata changamoto yoyote kwa sababu nipo na mtu ambaye anahusika na mambo ya nini? Ya usalama. Kwa hiyo tusiwachukulie tu negative askari. Ukianza kumuona askari kwamba ni mtu mbaya, manake uanze kuhoji pia matendo yako, wewe unafanya vitu gani ambavyo vinakataa huyu mtu wa usalama asiwepo mazingira
Unafanya vitu gani? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba askari waendelee kuwepo katika sehemu za watoto wanapofanyia mitihani.
Ni jambo ingekuwa kwamba tuna uhakika kwamba hatuwezi tukawa na vitendo vya wizi wa mitihani. Sawa sawa. Vitendo vya udanganyifu vinavyoweza vikafanyika pale, then tungesema waondoke.
Waondoke.
Sawa. Lakini kama hivi vitu vinaendelea kuwepo, unawaondoa vipi hawa watu?
Vinaendelea
Hawa watu ni watu wa usalama, kama ambavyo tunasema ukiwa na askari usimwogope, unatakiwa kujua tu kwamba huyu ni mtu ambaye anakusaidia wewe kuwa salama.
ndio
Sasa kama unamwogopa, maana yake uhoji matendo yako.
yako.
Kama hauna shida, sidhani kama askari anaweza akaja akakushika tu kwamba kwa nini unafanyisha watoto mitihani. Hapana. Maana yake kutakuwa na vitu ambavyo ni kinyume na taratibu za mitihani umevifanya, ndio hapo sasa utaingia kwenye mikono yake. Lakini vinginevyo sijawahi kusikia kwamba amemdhuru mtu au tumesikia vitendo kwamba labda wamefanya tofauti na vile ambavyo wanaelekezwa.
Ni kushukuru sana ndugu yangu, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu kwa siku ya hii leo. Tumezungumza mengi na yote ni ya muhimu sana.
Naam.
Elimu hii naamini hata kama kipindi hiki cha mitihani kitamalizika, lakini itaendelea kuwasaidia na kuwakumbusha, kwa sababu mitihani bado mingine inaendelea. Watamaliza form 4, lakini kuna mitihani mingine itakuja mwakani na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa pia. Cha kumalizia, jamii kwa ujumla sasa inapaswa kutengeneza mazingira yapi, lakini neno lako la mwisho pia kwa watazamaji wetu,
Okay. Nakushukuru. Kwa jamii, kama ambavyo wazazi wanafanya kwa watoto, na jamii ni muhimu sana kuhakikisha mazingira ya utulivu yanakuwepo. Kwa mfano kwenye mazingira huko tuna mabaa, tuna disco. Katika kipindi hiki unaweza usiache kabisa kupiga mziki, lakini walau ukapunguza ile sauti ya mziki. Sauti kapungua, ukajua kwamba okay, na mimi nina sehemu yangu ya kuchangia katika hawa watoto ambao wanaendelea na
maendeleo ya watu na mitihani
ya mitihani. Maana yake ni kwamba tukimpata daktari, huyo daktari hawi wa serikali au hawi wa nchi jirani, atakuwa ni mtu atakaye kwenda kutoa msaada kwenye jamii yetu.
ni wa jamii, jamii yetu.
Sawa, kama sio wewe atakwenda kumsaidia hata mtoto wako katika eneo lingine.
Sawa, Kabisa.
Sisi wote ni ndugu, lazima tuone kwamba tunajali maisha ya watoto hawa, kwa sababu tunajua kwamba watakuja kutusaidia kwa kiwango, kwa namna ambavyo wanapata maarifa hayo. Naam.
Asante sana ndugu yangu, nikushukuru pia kwa kushiriki nasi ndani ya kipindi cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Naamini kwa wakati mwingine pia tunakukaribisha.
Asante sana.
Asante, kila la heri.
Asante. Asante sana.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kusalia nasi. Tumeanza pamoja katika kipindi chetu cha Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Tulikuwa tunaangazia swala zima la mitihani ambayo inaendelea kwa hapa nchini Tanzania, kidato cha 4. Tumezungumza mengi katika kipindi hiki, namna gani ambavyo basi wanafunzi wetu tunatakiwa kuwawekea mazingira bora na rafiki sana ili waendelee kuwa imara zaidi na kufanya kile ambacho ni bora sana sana katika mitihani yao hii. Miaka 4 si michezo kwa wote ambao tumepitia huko, tunajua namna ambavyo joto lake lilivyo. Kwa hiyo kama alivyoshauri ndugu yangu hapa na kutoa elimu hiyo, basi tuyazingatie haya yote kwako wewe mwanafunzi, kwako wewe mzazi, mwalimu, jamii na serikali kwa ujumla. Hivyo hapa ni Maishani. Karibu sana na endelea kutufuatilia. Namba yetu ya maoni iko hapo chini. Maoni yako ni muhimu sana, nitayapitia na nitayafanyia kazi. Muda kwetu si rafiki tena. Asante kwako wewe Joseph Peter ambao umehakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Huyu ndo director wetu. Haonekani lakini kazi yake ni kubwa sana ambayo anaifanya. Mimi ni Innocent John, mwenzangu alikuwa ni Gilbert Apronali. Tumezungumza mengi na tunasema asante. Kwa heri kwa sasa, uwe na wakati mwema.